Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sana nijisikie ni nyumbani kwetu.
Sehemu nyingine ya familia ya Diamond ni Mr.
Naam.
Dinesh. Welcome on the stage, Mr.
Mr.
Dinesh.
Dinesh, karibu sana. Sasa nadhani watu hapo wanasema atakuwa upande kutoka kwa Beatrice, upande kwa Dinesh, wanachanganyikiwa. Kama waongoza shughuli hii, kama mtaniruhusu, maana nina shauku kubwa ya kutamka na kutaja. Kama mtaniruhusu basi taomba utaratibu ufate, labda mmeandaa namna gani ambayo mimi nimtambulishe kwenye hadhara. Naam.
Hii kitendea kazi nimeambiwa wewe unatakiwa ukishike hii.
Ndio. Ndio.
Shika hii.
Sawa.
Shika hiyo.
Mabibi na mabwana, kama itawapendeza, taomba sana niwapeleke rasmi moja kwa moja nikawatambulishe sehemu ambayo moyo wangu nimeweka, sehemu ambayo napata faraja, napata raha, na pia ninachokitaka burudani, nalala usingizi mzuri. Mabibi na mabwana, karibuni sana. Nitazameni. Sababu karibuni mnitazameni na nitatambulisha sasa.
Haya.
Tunahesabu au moja kwa moja?
Watu hesabu,
Ehe.
macho kwa stage. Ehe. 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 Hayawi, hayawi. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana.
Makofi. A round of applause, ladies and gentlemen.
Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Makofi mengi sana mabibi na mabwana. Huyu ndio kipenda Zuena. Huyu ndiye kipenda Zuena tuliyekuwa tunamsubiri.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz.
Huu ndio mkwamo wa Diamond Platnumz. Huku ndipo alipo nasa. Huku ndipo alipo nasa.
Nyumba mpya hii.
Hii ndiyo nyumba mpya. Hii ndiyo nyumba mpya. Na hiki ndiyo kipenzi tunachokiona. Kwa wale ambao mpo hapa mnaweza kuangalia pembeni, lakini kwenye stage hapa huyu ndio kipenzi chake thabiti thabiti kabisa, ambaye leo hii
Tanzania ilisubiri kwa hamu sana Zembwela.
anamtangaza. Naam.
Amemtangaza rasmi.
Naam.
Jamani, makofi na vigelegele kwake pia jamani, Aliyepata wake lazima ashangiliwe. Safi.
Asante. Mpe kipaza bwana. Amuongelee Habibi.
Mabibi na mabwana, anaambiwa mwenye macho haambiwi ona, mwenye masikio haambiwi sikia. Lakini siku ya leo niliwaita hapa kwa pamoja kujumuika nami kuwatambulisha sehemu ambapo moyo wangu nimeuweka, roho yangu nimeiweka, usingizi wangu upo Airtel.
Makofi mengi sana
Na sio tu Airtel, ni Airtel Super 4G.
kwa kasi zaidi.
Nitawaambia kwa sababu gani. Tunaishi katika maisha ya dunia ya kidijitali, kweli sio kweli? Maisha sasa hivi mawasiliano ni kila kitu. Tuna wazazi, tuna watoto, tuna ndugu, tuna marafiki, hata wengine pia mko na mapenzi, si ndio? Sasa pasipo mawasiliano hivyo vitu haviwezi kuimarika. Na mimi sikutaka tu mawasiliano, nilitaka mawasiliano sahihi. Mawasiliano yanaweza kunipa kwa kasi, kwa speed. Yaani sikutaka sasa nikikaa chumbani mimi na Mahabuba naangalia TV, eti Netflix ile inakwama kwama. Sikutaka hicho kitu. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka eti nimetoa video mpya na preview tena eti YouTube mambo yanagoma goma, hata views unasikia mara unachanganyikiwa watu wamekuibia, kumbe hujaibiwa, ni mtandao tu unaotumia. Nikaamua nichague Airtel. Sikutaka mimi nasafiri sana. Sikutaka mawasiliano kwangu na familia yangu iwe tabu.
Sikutaka kutumia na nyimbo mimi na producer wangu hapa na rekodi, natumia saxophone, natumia nini, iwe shida. Nikataka nipate mtandao uliokuwa sahihi. Nikachunguza, nikaenda, nikatazama, nikatafakari, nikaona kabisa kama moyo wangu mimi Nasibu mitandao mingine ya nini mimi? Ya nini? Nikasema nabaki zangu yote. So mabibi na mabwana, huyo ndio nilomchagua, ndio furaha yangu, ndio usingizi wangu, ndio anaelewa, anajua, ananipa ninachokitaka. Bibi na bwana, karibuni sana.
Asante sana Diamond Platnumz, na haya ni maamuzi na mwanadamu. Niliwahi kuwaambia watu moyo wa mtu ni kichaka. Haya ni maamuzi na huyu ndiyo mahabuba wake. Sisi wengine ambao siku nyingi tulikuwa na wake zetu hawa, na huyu bwana tukamshawishi akae humu, maana tumewaelewa kwa miaka mingi. Hili ndio lililotokea. Kwa sasa Diamond Platnumz atamkaribisha dada yetu Beatrice, na dada Beatrice naye atatoa ukaribisho, na baada ya hapo tutarudi tena kwa Diamond. Ana best man wake naye
Ala. Best man eh? Ah, shughuli watu.
Mimi nimekwambia, mimi na wewe tuko kwenye upande wa kupeleka barua.
Naam. Wewe kwenye negotiation pale.
Tumepeleka na tumekubaliwa, na tumekubaliwa.
Naam. Mimi napiga ngoma gani zile umeniambia?
Wewe chapuo msondo.
Wewe unapiga msondo. Haya basi tumkaribishe.
Diamond Platnumz, karibu kwa ajili ya kumkaribisha dada yetu wa siku nyingi kabisa. Labda nikukumbushe
Kutoka katika familia yangu ya upande wa pili, naomba nimkaribishe dada yangu Beatrice, karibu sana uzungumze mawili matatu.
Asante sana bwana harusi. Kwa kweli tuna furaha ya kipekee kabisa kuwa na familia ya bwana Diamond, na familia naona iko hapa mbele, lakini pia wote mlioko hapo ni familia ya Diamond. Kama sio familia ya Diamond basi ni ya MC, umesemaje?
upande wa kikeni.
Upande wa kikeni. Unajua hivi vitu vigumu kidogo. Kwa hiyo kwa upande wa kikeni kwa kweli tunapenda kusema kwa experience ambacho wewe umeki-experience mpaka ukaamua kuhamia Airtel. Na bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Bwana Dinesh ili aweze kusema machache. Bado tunamfundisha Kiswahili, kwa hiyo nitajaribu kutafsiri yale atakayoyaongea. So Dinesh, I'd like to welcome you to the podium. I was just telling the crowd today that we are really happy to be part of this auspicious event. It's really important for us because we understand the needs of the youth in communication. And today, in a very special way, we have Diamond as our ambassador, and we believe that his crowd, his followers would also be able to experience the fast super 4G internet. So welcome to say a few words.
Baba Levo, tuko pamoja?
Baba Levo siku hizi anakichapa.
Tuko pamoja? Okay. Good. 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 Sasa dada yetu Beatrice, tumia hii.
Habari za leo. I hope I got it right.
Yeah.
Yes, you got it right.
Yeah. So thank you. I'm sorry I'm not able to speak in Swahili. In a few months I will be able to, I'm sure. And I want to thank Superstar Diamond.